Sasa nimetumia pesa zote tarehe 1, na huyu msichana nilimwambia tu angoje ngoje. Kwanza nilimwambia kuja tarehe 1 akaniambia ni mgonjwa, sijui alikuwa wapi. Saa hii amenikazia na simu ati anataka kukuja. Ai, na venye pesa hakuna, ameniambia atapiga. Ai. Ai. Sasa tena anapiga. Hello. Eh, mambo. Ah, mimi niko tu nyumbani babe. Eh. Sasa wewe hata tu wewe mwenyewe tu unajua tu venye hali iko. Ah, unakumbuka tarehe 1 nikikwambia ukuje nyumbani, alafu ukasema ati oh, wewe ni mgonjwa. Si, na najua tu ulikuwa umekula chapati mingi, sasa hata hutaki kuja kunitembelea. Sasa saa hii unataka kuja kufanya nini? Ona, acha nitakwambia siku basi. Ah, ah. Jaribu kukua wa kunielewa. Wacha nitakupanga alafu nikwambie siku unakuja. Saa hii hali ni mbaya, utakuja ukunywe uji. Hapana, kwa kunielewa jamani. Unajua saa hii pesa yote niliharibu tarehe 1. Kuna kazi nimepata, wacha nikimaliza hiyo kazi wakinilipa, sasa mimi si nitakupanga. Sasa kama umekazana unakuja, mimi sina otherwise. Ayakuja basi. Sijui wasichana mnakaanga aje, hutaki kunielewa. Ai. Kuja basi. Sasa mimi nitafanya nini? Nimekwambia hali ni mbaya, hutaki kusikia. Kuja basi. Kuja. Ah, wewe kuja. Sasa unadhani mimi nakudanganya sitaki ukuje nyumbani? Ama unadhani kuna mtu ako nyumbani? Mimi sina msichana mwingine nyumbani. Ah. Amekata simu. Hey, hey. Acha kwanza niingie kwa nyumba nione. Hey. Sasa huyu demu amekazana amekazana tu anataka kukuja. Na hata matresi yenyewe sina. Hiyo sina aibu. Hey, hey. Pesa yote nilikula kwa sherehe. Lakini huyu mchupa huyu mchupa huyu mchupa. Ah, huyu tu ndio mwokozi. Asiponisaidia, sina pengine. Mattress sina. Alafu nyumba yenyewe. Ai! Hii sasa akizi enda nikaomba nyumba. Wacha tu niende niombe mattress kwa mchupa. Nikishaomba mattress, najua mattress ya mchupa zinakuwa mzuri. Ako na mattress mzito sana. Alafu ndo nirudi niangalie kama naweza pata kangu mtu mbili. Na hizo soda za 30 30 hizo. Ah, kwa nimemaliza siku. Unajua mchupa pia hata simu ashiki. Sasa wacha tu niende kwa kina mchupa tu. Najua saa hii yako anapenda kuwa na shamba mkubwa. Lazima nimpate.
Wewe shamba boy.
Ai bana.
Ai. Shamba eh? Bwana nasema shamba boy, Januari imekuja mbaya bwana. Ai. Januari yani kuna pepea tu, pepe ina pepa pepa.
Unaona mchupa? Mimi tangu niingie kwa disco huko. Mahali tulikuwa huko nikarudi tarehe 2 asubuhi. Pesa niliharibu zote kwa disco. Sasa niko tu hivyo.
Na shamba boy, naona huyo demu wangu mwenye alikuwa kwa hiyo disco hiyo siku. Nilikosana na Charlie, nikakosana na Steve. Demu anajifanya fanya alinikula 2000.
Nilikwambia huyo demu sio mapenzi, huyo demu alikuja biashara. Huyo demu alikuwa business.
Ulisema ukweli. Juu hata sasa nikimcall anasema tu sijui business zako, sijui mama amenikazia.
Ai.
Huyo demu alikuwa anajaribu hiyo siku, ndio?
Hakuna mapenzi inafanyikwa siku ya sherehe. Ukiona demu anakukujia tarehe 1 Januari ama tarehe 25 December. Hiyo ni biashara, si mapenzi. Mapenzi mzuri naanza kama Januari tarehe 10, mkiendelea hapo katikati hapo.
Which means Manu nani Marcel ni enjoy ndo.
Masali kuchezea.
Mhm, sawa tu.
Alafu huyu jamaa yetu, rafiki yetu anaitwa nani huyu?
Huyu Kaka Juma.
Kaka Juma.
Kaka Juma maisha yake.
Bwana, jamaa wewe, nakwambia Kaka Juma.
Huyo jamaa kuanzia Disemba hadi Januari, kuanzia Januari hadi Disemba hana demu.
Alafu tena hivyo hajaibadilika maisha yake. Akikuja sijui Mchupa, nisaidie na simu nipigie mtu fulani.
Alafu mademu anadili nao wote wanamuenjoy tu.
Vienyeji, si ndio?
Demu kienyeji wa ajabu, ile siku alikuja ati sijui Shamba Boy, kuna demu nimeangukia.
Lakini walai nimemumiss kuanzia last year, mimi sijaiona kaka.
Kaka Juma, Kaka Juma sijui ni kama alilewa. Akaharibu pesa zake zote na pombe. Hasa aibu ilimshika kutembea.
Kwani bado anakunywa pombe?
Huyo jamaa hawezi acha pombe bwana. Huyo jamaa hawezi acha pombe.
Achana mambo na pombe bwana.
Familia yao yote ni pombe.
Oh.
Kaka Juma hawezi achana na pombe.
Na hiyo kitu yote itamfanya hata maisha yake atabaki tu hivyo zero tu kila siku kila siku.
Nakuomba, akipata pesa ni pombe, nguo kwa mwili hana, hana kitu yoyote yenye anaweza fikiria kwa future, ni kulewa na kulewa.
Hey, Atafanana aje hii life ya Januari huyu Kaka Juma kwani?
Sasa hii life ya Januari inataka kupiga huyo jamaa, kumchanua achanuke kwa hiyo kichwa.
Unajua mimi nashinda sana na kaka. Rika yenye kaka ako si rika kunywa pombe kiholela holela hivyo.
Ah, bwana.
Eh, kaka.
Pombe bwana. Kuanzia lini pombe mtu akaacha bwana?
Kaka, we kaka.
Yeah.
Bwana, hebu kaa chini. Natumai uko mzima kaka, si ndio?
Mzima iko, mzima iko.
Bwana, tulikuwa tuna correct. Shamba Boy ananiambia kuanzia last year sijui mlionana. Shamba Boy, ilikuwa ni lini?
Tulionana na huyu jamaa kwa disco.
Bwana,
Tarehe 1 Januari.
Bwana Shamba Boy, pia wewe unajua vitu zingine si vitu za last year ziliisha last year.
Sasa
acha hiyo. Sasa mtu akikunywa pombe, kuna shida gani? Nimekufa?
Sasa mimi nafaa nikucorrect kama rafiki yangu.
Babangu,
Exactly.
Unafaa kunywa pombe.
Kwanza hapa mtu mwenye anafaa kunicorrect ni Mchupa peke yake.
Sasa angalia.
Mchupa peke yake.
Okay, fanya hivi kaka. Kucorrect bado si ni timu moja. Shamba Boy anafaa kucorrect, Mchupa nifaa nikucorrect. Nafaa
Saa hii ukikunywa pombe, kunywa pombe ukiangalia future.
Si ndio?
Sasa bwana, ona, mimi naangalia future, sijakataa, lakini sijakuja hapa kuongea mambo mingi.
Si ati
Hiyo future tuongea tu kesho. Bwana, nilikuwa nimekuja tu kuona Mchupa tuongee kidogo tu, alafu mnaendelea na
Tena unataka kuona mimi?
Mchupa, si unaelewa tu bwana.
Saa hapa hivi ama kando kidogo?
Tusonge kando, si unajua tu sasa huyu jamaa venye anakaa na mdomo yake.
Wewe Shamba Boy.
Nyinyi mwende bwana.
Nakwambia kaka akikuja form ni mimi tu, form ni mimi.
Sawa.
Hii ndio form tu bwana.
Ni sawa sawa.
Mimi juangi shida yake ni nini?
Sasa bwana Mchupa. Unajua ndio rafiki yangu tu huko hii village.
Mimi najua mimi ndio rafiki yake mtaa, hebu sema.
Si unaona hata venye mmekuwa na Shamba Boy nimechukua tu wewe. Sasa bwana Mchupa. Lakini usichukulie vibaya, si unaelewa?
Sasa mimi naweza chukulia vibaya, tena mimi naweza kosana na mtu kama wewe bwana. Tushaikosana?
Hapana bwana, hapana. Kwa nini tukosane?
Okay, nieleze shida.
Si unajua sasa bwana, kuna mrembo nimepata.
Umepata kadenge?
Ai, kanakuja. Sasa bwana, unajua ile mattress yangu kuna jamaa aliniomba.
Eti? Hapo
Cheki, cheki. Ile mattress yangu kuna jamaa aliniomba. Sasa kitu nilikuwa nataka unisaidie ya?
Nikusa?
Unisaidie ya, si unaelewa tu.
Nikusaidie mattress ya mine. Mimi nitakusaidia mattress kaka. Sasa fanya hivi. Tuchangamke haraka juu.
Sasa si ningoje hapa ama?
Twende, twende tu hivi. Mbona unaogopa mwanamke kuja? Wewe, mimi ni wangu.
Ndio kwa maana.
Pombe yako kwani demu umetoa wapi?
Tulia. Nikikurudishia mattress unaona? Nitakwambia kila kitu.
Alafu utakula hivi screenshot uniletee, si ndio?
Tulia bwana.
So, hebu tulia hapa nikuletee mahali bwana. Wewe ni mtu wangu, siwezi kosa kusaidia kaka. Wewe ndio mimi. Lakini kaka, wewe ndio mimi bwana, nikose kusaidia aje? Kaka. Mimi siwezi kosa kusaidia rafiki. Hebu shika hivi. Ni mattress bwana, mbona unajikuna kuna? Hii ni mattress. Si umekuja kuomba mattress. Mbona unajikuna kuna? Shika. Alafu fanya hivi kaka. Terms and condition. Unakumbuka kuna juzi simu yangu iliniomba. Sijataka kukunyima tukiwa kwa nyumba ukakasirika uende. Hii ni mattress. Mimi pia najinyima kama mwanaume, Mchupa mwenyewe. Niende nifanye kazi yangu kwa bidii ndio ninunue. Unatupa? Umetupa?
Umetupa?
Unajua kuna kitu ilikuwa imeingia hapo ndani.
Eh.
Lakini mchupa unaona?
Eh.
Ai, umeniokolea bwana.
Ukifanya hivi, kuokolea nimekuokolea, but terms and condition, hii mattress kesho saa 8 ikuwe imerudi hapa, sawa?
Hey, hata mattress yenye unatolea matamu bwana.
Nimesema irudi hapa hivi. Hamtaingia kwa malaya, mtaka kuingia kwa kitabia kiholela holela yenye hamwezi ku maintain.
Aki hapana, cheki umenisaidia.
Hiyo mattress term and condition irudi vyenye vile ilivyo.
Ona.
Na isikuwe tena uchafu ingine.
Eh, mchupa, mchupa shida yako inakuwa hii. Ukisaidia mtu kitu lazima acha bwana.
Nimekuwa alafu.